Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Siku ya leo nimepokea ugeni wa maaskofu hawa kama mnavyoona hapa mbele, ambao wamefika leo kuja kutupa pole, kwa pole uongozi wa Dayosisi ya Konde na Wanakonde kwa ujumla kwa haya ambayo yanaendelea. Karibu Baba Askofu Mengere uweze kuzungumza na waandishi wa habari hawa, na kwa niaba ya maaskofu waliokuomba kwa sauti yao. Karibu.
Muda mrefu sasa tumesikia na wametupa taarifa wenyewe ya kwamba katika dayosisi hii ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Konde kumetokea mgongano au mgawanyiko kutokana na nia njema ya kufikiri wakati umefika makao yao makuu ya dayosisi ambayo sasa au yalikuwepo pale Tukuyu yahamishiwe hapa Mbeya mjini. Na tulivyoshirikishwa kama wazee wastaafu, tumeona kwa kweli nia ni njema, na pengine tungeshauri nia hii iendelee kutunzwa, itekelezwe. Sasa mtakaa kule porini mpaka lini? Tuambieni, mtabaki huko mpaka lini? Mnaacha mkuu wa mkoa yuko hapa, nyie mko kule. RPC yuko hapa, nyie mko kule. Manake nini? Mtafanyaje kazi namna hii? Hapa fikirieni hili. Hatuwezi kuwashauri nendeni Konde wakati mnatoka Tukuyu. Siko tayari kuwashauri hata kidogo. Sitawashauri. Kwa hiyo inapotokea ni vyombo vya ndani ya diocese vya kikatiba vina maazimio yake, vina utaratibu wake, lazima vizingatie utaratibu huu. Na kama ni vyombo vinavyohusu kanisa letu kuu, hali kadhalika inabidi vyombo vyake vifuate utaratibu namna ya kufuatilia mambo yaliyomo katika taasisi au katika madayosisi yake. Hili tumefikiri tuache tu kama ushauri kwa wenzetu Wanakonde ya kwamba mzingatie ya kwamba vipo vyombo vyenye mamlaka. Kuna sinodi, kuna halmashauri kuu na vinginevyo katika dayosisi, na hasa hivi viwili, halmashauri kuu na sinodi, ndio vyenye mamlaka makubwa. Halmashauri kuu inatekeleza mambo ya sinodi. Hivi viheshimiwe na maamuzi yake yaheshimiwe. Tunaamini ya kwamba maamuzi yao yalitolewa kwa hekima, wametafakari. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli linahitaji kuheshimiwa kile ambacho vyombo vyao vimeamua, na kama havijaeleweka basi ni vizuri kuketi nao wawaeleweshe. Hapa hatukuelewa ikoje, vipi, wafafanuliwe. Hapa hatukuelewa, wafafanuliwe. Hapa hatukuelewa, wafafanuliwe, kwa sababu yote vipo. Sinodi ipo, halmashauri kuu ipo, na vyombo vya kanisa vinavyokuja vitambue kwamba kuna vyombo vya ndani ya diocese hiyo. Kwa hiyo visiende tofauti na vyombo vilivyopo. Haya tukaona kwa kweli, wapendwa waandishi wa habari, tuwashirikishe ya kwamba pamoja na kwamba sisi ni wastaafu, lakini sisi ni wadau, tuna kila sababu kuwa karibu na wenzetu hawa. Haya machache tukaona tupate nafasi ya kuwashirikisheni na kuona kwamba wapendwa waandishi wa habari, mtusaidie. Kwa mantiki hiyo, si busara na si vema yanapotokea matatizo au mahusiano yasiyo mazuri katika eneo ambalo tumewasababishia, tumewawezesha wa diocese, tukakaa kimya, tusiweze kufuatia kinaendelea nini, tuwashauri nini, tuelekee namna gani, litunzwe namna gani. Kwa hiyo tukaona hawa ambao wamezaliwa under the Southern Diocese, tukiketi pamoja tushauriane, wenzetu hawa, jambo hili kwa nini limetokea hivyo. Kwa hiyo tukasema cha kwanza tufike kama ambao tuna historia moja, walionyonya kwa mama moja, tupate kupeana pole. Lakini baada ya hapo tupate muktadha mzima yaliyomo katika jambo hilo. Kuna nini? Kimetokea nini? Kwa nini zitokee tofauti hizo?
Haya yote tukaona kwa ukaribu tusogee tuone kuna nini. Sasa wapendwa, baada ya kuketi na viongozi waandamizi wa dayosisi hii, tukajiridhisha pasipo mashaka ya kwamba nia yao ya kuleta makao makuu, kuhamishia makao makuu kutoka kule Tukuyu kuja hapa Mbeya, kwa taratibu za katiba za madayosisi yetu, taratibu zilizingatiwa, kwa maana ya kwamba vikao vyenye mamlaka ya juu ya maamuzi, na tunapozungumza vikao vya kikatiba vyenye mamlaka ya maamuzi tunamaanisha mkutano mkuu wa dayosisi au tunaita sinodi. Vikao hicho kimeketi, kikaazimia, kikapiga kura na kukubaliana kwamba sasa tuhamishe makao yetu yaende hapa Mbeya mjini. Tumeambiwa sinodi hiyo iliketi tarehe 23 mwezi wa 7 ya mwaka huu na kuazimia kwa kupiga kura, kwa kuridhia kwamba tunakubaliana kwamba makao yetu makuu ya makao makuu ya dayosisi hii sasa yatoke Tukuyu yaje hapa Mbeya. Utekelezaji wake ndio huo ambao umeleta hayo ambayo wenzangu wapenda waandishi mnayaona sasa, migawanyiko iliyopo, mawazo tofauti yaliyopo, lakini mchakato mzima kimsingi ulikwenda kwa kufuata taratibu za vikao na vyombo vile ambavyo vimekasimiwa kwa jinsi ya katiba yao ya diocese. Sasa inapokuwa imetokea hivyo, kuna mkanganyiko kama huo, kunajitokeza pia vyombo vilivyoko juu ya diocese, lakini haina maana kwamba vina mamlaka na diocese. Kunakuwa na kanisa letu kuu, kwa maana kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, nalo pia linasikia na kuona na kuingiza mawazo yao namna ya kushauri. Vyombo vyote hivi vimehusika kujaribu kusogea karibu na kutaka kushauri na kuelekeza mchakato huu uende kwa namna gani. Sisi kama maaskofu wastaafu wa ukanda huu, lakini kama mimi mwenye diocese mama ambayo nimehusika kuzizaa diocese hizi, na baada ya kuridhishwa pasipo mashaka kwamba waliheshimu vikao vya maamuzi vya diocese na ambao vimeketi vikaridhia hivyo, hatuna mashaka kwamba nia yao ilikuwa njema, ni nzuri tu. Pengine tunasema wamechelewa. Mbona wamechelewa? Ukichukulia kwamba makao makuu ya serikali ya mkoa yako hapa na kiongozi wa diocese anahitaji kukutana na wenzake wa ngazi ya mkoa. Sasa mahali pale mlipo, kama mmejihoji mkaona sasa wakati umefika makao ya diocese yaungane na makao ya serikali, ni jambo jema lenye heri. Sasa inapotokea halijaleta baraka, ndipo hili tunafikiri sasa vyombo hivi hivi vya ndani ya diocese na vya kanisa kuu kwa pamoja viendelee kutafuta mustakabali wa kulimaliza jambo hili bila kuleta mgawanyiko mkubwa katika diocese hii au katika kanisa letu. Sasa tuna diocese zaidi ya 26 ambazo zinaunda kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri. Na kwa ajili hiyo sisi tulivyojiridhisha kwa jinsi tulivyoshirikishwa leo, hakika mchakato mzima na nia yao hii ya kuhamisha makao makuu, kwa sababu ilizingatia vikao vyao. Halmashauri kuu ni chombo cha kutekeleza maazimio ya mkutano mkuu. Kwa hiyo halmashauri kuu ya diocese hii kimetekeleza maazimio ya mkutano mkuu kwa ajili ya kuhamisha makao kuja hapa. Tumejiridhisha ya kwamba utaratibu wa maamuzi ya kutoka Tukuyu kuja hapa Mbeya mjini vilizingatiwa vikao vya kikatiba vya diocese yao, kwa diocese ya Konde, kwa maana ya mkutano mkuu. Atakayesema turudi tena Tukuyu ni sinodi. Halmashauri kuu haina mamlaka hayo, wala chombo kingine nje ya hakiwezi kuamua hilo. Ni sinodi tu ndio itakasema okay, tuna reverse, tunarudi tena Tukuyu. Kwa hiyo akitaka waitishe sinodi itangue uamuzi wao. Kwa hiyo atakayetangua ni sinodi, sio sisi wala nani. Never. Kilichoandikwa kimeandikwa, na wao ndio wakataka kubatilisha. Ndivyo inavyokuwa.
Nyongeza. Mimi nisimame ndugu zangu, maana msije mkachanganya mambo ya kanisa na serikali. Labda nitatoa mfano ulio rahisi. Nchi za Afrika si wanachaguliwa mwenyekiti. Mwenyekiti anaweza kutoka Tanzania, hana mamlaka ya kwenda kuingilia nchi ya Kenya, ingawa ni mwenyekiti. Mamlaka ni ya halmashauri kuu ya Konde na askofu wa Konde. Sisi kwetu mkuu wa kanisa anakaa kama mwenyekiti wa vikao vya kanisa, hana mamlaka na dayosisi ya Konde. Mkuu wa kanisa hana mamlaka na dayosisi ya Iringa.
Mkuu wa kanisa hana mamlaka Dar es Salaam. Wapo wenye mamlaka, ni nyumba yao Dar es Salaam, ni nyumba yao Konde. Hao wenye nyumba ndio wanaojua pachafu wapi, tufagie wapi, tutengeneze wapi, ndio wenye kazi, sio kanisa. Mkuu wa kanisa anapotembelea dayosisi, si mnajua sisi tuna fimbo. Mkuu wa kanisa anapotembelea dayosisi, mwenye dayosisi ndio mwenye fimbo, ndio wa kuongoza. Kwa hiyo yeye atakapopata nafasi ya kufanya jambo fulani, mkuu wa dayosisi anamkabidhi mkuu wa kanisa, tumia hii fimbo, maana ile ni ya dayosisi, haiondoki ndani ya dayosisi ya Konde. Sijui mnanielewa ninachosema. Ninaomba muelewe kwamba sisi katika kanisa letu la ELCT, mwenye dayosisi ndio mkuu kuliko wote. Tunapokuja hapa lazima tumheshimu mkuu wa dayosisi. Anapokuja mkuu wa kanisa lazima afike kwa mwenye nyumba amheshimu mkuu wa nyumba. Nadhani nataka muelewe hilo vizuri. Asante.
Inawezekana kabisa limesemwa, lakini hata kama limesemwa na chombo chochote, hata kama angesema president wa nchi hawezi kwenda Tukuyu, hawezi. Atakayeamuru sasa, president ataiambia diocese, diocese itaiambia synod, synod ndio itakayoridhia kwamba okay, sasa tunakubaliana au hatukubaliani. Kwa hiyo atakaye sema turudi Tukuyu ni synod yao. Hana kuna mimi mamlaka, hata yeye mwenyewe huyu hawezi. Hata mkuu wetu wa kanisa hawezi, never. Hawezi.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.